Shalom, shalom. Ama mko na amani? Na wasalimu kwa salamu za sheria. Mko na amani? Mi niko na amani, ndio maana nimekuja hapa ili tusemezane na tujue neno lake Mwenyezi Mungu venye linafaa. Tulikuwa tunaangalia kulingana na maandiko, si kulingana na venye unaambiango kwenye kuna kuanga, kulingana na maandiko Yesu ni nani? Kwa tunaangalia kulingana na maandiko, si kulingana na venye umefunzwa huko na hao wakora, acha niwaite wakora juu wafuati sheria. So kulingana na andiko, unajua watu wanasema Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye Mesaya. Kristo na Mesaya ni the same. Yesu ni nabii, Yesu ni mwana wa Mungu, sijui Yesu ni Mungu. Sasa hiyo difference yote, kuna moja tu na ni ya kweli, lakini zingine si za kweli. So kulingana na maandiko tulisoma soma na tukaona, tukaanza kuona kuru. Tukaanza tukaona kwanza Yesu si binadamu akuja akufie dhambi zetu. Ni kufanyika alifanyika. He became fresh. Hakuwa fresh, he became fresh. Yaani ni kitu, ni neno ndio lilifanyika mtu. Kwa sababu tulikuwa tumeona hakuna venye mtu atakuja kukufa juu ya dhambi za mwingine. Ama kama mtoto hatakufa juu ya dhambi za mzazi, mzazi hatakufa juu ya dhambi za mtoto. Na sasa tukiangalia mambo ya Yesu, si tutaanza kusema juu Mariamu bado alikuwa amekosea. Na alikosea aje? Kutoka ile generation ya Adam amezaliwa na dhambi. Yaani ako na dhambi, amezaliwa na dhambi. Juu ile kasi iliachiliwa, ile kasi iliachiliwa kwa kila mtu, either wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, ya kuongezewa uchungu ndani ya mwanamke ukizaa, na kasi nyingine ya mwanaume kuteseka ndo uwekelee chakula kwa meza, ama lazima utie bidii. Kwa sababu before Adam na Eve wakule hiyo tunda, hapo awali walikuwa wanafurahia tu maisha. Ukitaka kwenda kufanya ni matunda ilikuwa, kila kitu ilikuwa. Lakini wakati walikula tunda, maisha ikatana, kifo ikaanza, magonjwa zikaingia, chuki ikaingia, na dhambi ikaingia. Dhambi, wakati dhambi imeingia, hiyo ndo inakuanga ticket ya kukufa kwa mtu. So ukiona tukielezeana hii maneno, tunataka tujaribu, hata si kujaribu, tunaweza tuondoe dhambi zenye zimekuwa kwa dunia. Na tukiondoa dhambi zenye zimekuwa kwa dunia, Mwenyezi Mungu atatimiza neno lake. Lakini si ugoje hapo ukiwa umekaa de ati Mwenyezi Mungu atakuja kutimiza mambo hivi hivi. Kitu atakuja kutimiza juu chenye alisema lazima itimike, labda akuje sasa kumaliza watu. Wenye atakuwa amejinyakulia, yani Kiingereza tunasemanga his remnant, ndio watabaki nao. Wengine kama mtakataa kutii, si kuamini penye mmekuwa mkifunzwa, hata mimi nilikuwa hapo awali. Tunafaa tujue na tutii, si kujua Mungu ati na uamini na ufuate sheria zake na umtii. Juu sasa kanisa za saa hizi, misikiti ya saa hii ama mafunzo ya siku hizi yanasema uamini tu, lakini unavunja sheria. Ni Mungu gani huyo kama si Mungu wako wa kujiwekea? Vitu zingine zinakuanga zinachukiza. Ukisikia hii ni Bible tunasoma, na utasikia mtu akirusha tu mdomo Ni kama mimi nimekuja hapa kama Antichrist. Ni kama mimi nimekuja hapa kufunza mambo hayuko kwa Biblia. Si mjisomee Biblia muache kushangaa. Hata mimi wakati naangalia Biblia na shindango ni akili sikuwa nayo ama ni nini? Unajua ukianza kujisomea Biblia, Biblia ni tamu na unapata utamu yake na unajifungua kwa hizi ujinga ambayo umekuwa ukifunzwa poor doctrine. Mimi sijakuja hapa kufunza doctrine. Doctrine ni kitu ambayo unaambiwa fuata hivi na hivi na hivi na ukuje kanisa yangu. Mimi sina kanisa. Mimi sikuambia ukuje kwa dini yangu. Sikuambii uende Uislamu ama ukuje Ukristo. Mimi sikuji kukuambia hivyo. Mimi nakuja kukuambia tujisomee neno na neno ndio litatuokoa. Litatuokoa aje tukielewa neno? Si venye tunafunzwa huko. Jua watu wanafunza ili wabahati, yani wajisaidie wao wenyewe na mafamilia zao. Example nitatumia, hebu unaona kanisa ni kubwa lakini bado unapata maskini mtu amelala njaa. Na pastor anamwambia ati unalala njaa juu hujatoa pesa, ati leta pesa ndio tufungue hiyo ma. Sasa utapeana pesa aje na una? Tuache ujinga. Hebu tuache ujinga turudie Mungu wa kweli. Yaani Mungu mwenye alikuwa anakuja wanachapa story na Adam. Mwenye alikujia Musa wanachapa story akimpatia sheria. Mungu mwenye Gideon alikuwa anamwambia mimi siwezi pelekana na wewe kama ujioneshani. Yaani juu hao watu walikuwa wamekubali kufuata Mungu na njia mzuri, kumtumikia Mungu kwa kumtii. Hata unaambia Mungu, hey, nimesikia sauti lakini siamini ni yako. Ebu fanya hivi na hivi na hivi nijue ni wewe tunapelekana na wewe. Hey, we. Ebu tusome neno. Yesu si Mungu. Juu nilihoji kama wewe unasemanga Yesu ni Mungu, wakati Wanaisraeli walisema hatutaki kuwa tunakuona, we kuwa tu kitumana tutaridhika. Ni Mungu mgani alikuja akakufa juu ya dhambi zetu? Hiyo ni hoja nimewekelea kwenye wanasemanga Yesu ni Mungu. Na wenye wanasemanga wana trace generation ya Yesu, wanasema Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Nataka sasa mniambie ni nani walikuwa pamoja na Mungu kabla ya ulimwengu kuwako? Unaweza soma Mika 5:2 na Yohana inaelezea kutoka 1 hadi 3. Yesu alikuwa pamoja na Mungu kabla ya ulimwengu uweko. Na si hiyo andiko tu. Maandiko ni mingi, tutakuja kuifafanua wakati tunaanza kudifferentiate. Saa hii nataka tutenge Yesu si Mungu, lakini atabaki kuwa mwana wa Mungu. Tukiuliza Mungu hivyo, anasema Yesu ni mwanawe. Tukiuliza Yesu hivyo, anasema Mungu ni baba yake. Lakini kwani ilikuwa tu ngumu kusema Yesu akiwa hapa duniani, akiwa kwa kamwili, kusema mimi ni Mungu, muniabudu? Yesu kwanza alikataa. Yohana 5:41 anasema your approval means nothing to me. So your glorify means nothing to me. Kwa sababu unataka sasa Wakristo wa saa hizi wanataka wanasemanga wanaamini Yesu ama wanaabudu Yesu na wafuati Yesu wa kweli, wanafuata Yesu mkora. Kwa sababu Yesu wa kweli hataki kuabudiwa, anataka uabudu Mwenyezi Mungu, uabudu baba yake. Yesu wa kweli chenye anataka ni umuheshimu, juu ukiheshimu neno umeheshimu baba yake. Hebu tuangalie maandiko, tusiongee sana. Kitabu ni cha Yohana, kitabu ni cha Yohana 8. Tusikie John anataka kutuambia nini. Yohana 8, tutaanza mstari wa 56 ama 56 tukiendelea hivyo. Yohana ni 8:56 Kama sijatamka, nimetamka 56 hadi 59. Sikiza. Your father Abraham rejoiced as he looked forward to my coming. He saw it and was glad. Kwanza tujue sasa hapa ni Wafarisayo wanaambiwa your father Abraham rejoiced wakati aliona his coming. Pia Abraham alikuwa ameona coming of the word, coming of Jesus on behalf of God, lakini hakukuja kama Mungu. Mungu alikataa kukuja kwa wanadamu. Sasa ukisikia mtu anakuambia alipata Mungu, na wenye wanasemanga Yesu ni Mungu juu ndo wamejaa, na wanasemanga Yesu aliwatokezea. Si tuache ujinga, tufuate maandiko, tutaona kama Yesu na wakati atakuja kwa hii mwili. Aha. And was glad. The people said, you aren't even 50 years old. How can you say you have seen Abraham? Sasa unasikia hawa watu walikuwa wamechanganyikiwa, hatambui Yesu ni nani. Ha? Anamuuliza sijui hata wewe hujafikisha miaka 50 unasema uliona Abraham aje? Ha? Jesus answered them, I tell you the truth, before Abraham was even born, I am. At that point, they picked up stone to throw at him, but Jesus was hidden from them and left the temple. So, hapa Wanaisraeli ama Wayahudi na Wafarisayo na wenye walikuwa wanasikiza Yesu, nataka kwanza tuondoe hiyo ati Yesu ni binadamu. Yesu ni kufanyika, alifanyika kuwa binadamu, lakini mtaratibu ya kuwa binadamu ana ni malaika alikujia kwa Mariam. Ukisoma unaweza jisomea hizi vitabu ya Luke uone venye malaika alipeana hiyo habari, ikakuja ikaingia kwa ndani ya Mariam. Luke, unaweza jisomea hapo Luke 1, Luke 1 or 2, kitu kama hiyo. So hiyo sio hoja. Kitu nataka tuone, tunatoa Yesu kwa wanadamu. Sasa hao watu walikuwa wanataka kumpiga na mawe juu Yesu amesema kabla Abrahamu akuje nilikuwa hapo, kabla yeye azaliwe. Na sasa watu wengi saa hii wanajiweke, yani we follow what Abraham was told. Yani they said we are from Abrahamic faith. Lakini bado sheria zilikuwa kabla even ya Abraham. Juu Adam alipatiwa sheria ya kutii Sabbath ama Sabato. So Sabato, kitu nataka kusema, Yesu si mwanadamu. Hiyo ni point number 1. Na hawa watu kama wangemuelewa hawangechukua mawe wampige. Sikiza, Yesu amekataa juu anasema Abraham alifurahia wakati aliona siku yake. Yesu alikataa kama nani? Si kwa hii mwili, alikataa kama neno. Na hapo Abraham alikuwa ameona Yesu kama neno likifanyika likuje liishi kwa hii dunia. Na utasoma Yohana 1:14, hiyo neno lilifanyika, he became, na ikakuja kuishi na sisi. So tuendelee na andiko, tusome andiko lingine. So Yesu alikuwapo. Yesu huwezi trace generation yake, na wao watu wanajaribu kutrace, even wana trace kutoka kwa Abraham na kutoka kwa Abraham hadi penye Yesu alikuja kwa hii mwili. So hiyo ni X. Yesu huwezi mtrace. Zama zake ni za milele huko kulingana na vitabu na kulingana na Yesu mwenyewe anajisemea. Na Yesu si Mungu. Sasa tuangalie andiko lingine.
John 5:43 tusikie inasema aje. Yohana 5:53. Sorry. Si John 5:53, John 5:43. Tuanze tusome andiko. Ndo hapa tutakuja tuone hao watu kweli walikuwa wanajua maandiko ama ni ujinga tu. Walikuwa wanafuata maandiko venye wanataka. Ni kama saa hii venye sasa maandiko yanafuatwa na mtu venye anataka. Wewe unafuata tu kwenye kuna kufurahisha, kwenye kuna kugonga unaachana nayo. That's why hakuwa anaelewa Yesu. That's why alienda kuchukua mawe ati wampige juu ya blasphemy. Na hapo sasa ndo watu sasa wanaanza kusema ati Yesu ni Mungu. Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na atabaki kuwa mwana wa Mungu. Na hiyo title yani imeridhisha Yesu. Tuache kuwekelea mambo mingi mingi na tuache kukufuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi. 43 inasema aje? For I have come in my Father's name, and you have rejected me. Yet if others come in their own name, you gladly welcome them. Yesu amekuja kwa jina la babake. Kwanza hapo tufafanue hapo. Yesu amekuja kwa jina la babake. Kukuja kwa jina la babake ni kusema Yesu ni Mungu? Hapana. Kulingana na habari ama kulingana na information ama ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kukuja na jina la mtu si kukuja ati nimechukua. Sasa tuangalie hapa. Si ati alikuja na jina ambayo ni Mwenyezi Mungu. Hakukuja kama Mungu, lakini alikuja na jina la Mungu. Kukuja na jina la Mungu ni kuja aje? Ni kukuja na authority ya baba yake. Example. Sasa mimi ukienda ukiniongelea vibaya, si ni jina yangu utakuwa naenda kuharibu, lakini ukienda uniongelee vizuri, hiyo ni jina yangu utakuwa unatengeneza. Lakini si ati ni jina utakuja unichukue. Authority yenye unaenda kupeana ama habari yenye unaenda kupeana ndo itaniharibia jina ama ndo itanitengenezea jina. Yesu alikuja kwa authority ama kutengeneza authority ni Kiswahili. Yaani Yesu alikuja na mamlaka, ama tutasema kwa mamlaka ama na mamlaka. Hiyo mamlaka ndo anaashiria hapa. Asemi ni jina Mungu alichukua, kwa sababu akijinyakulia hiyo jina Mungu, si kutakuwa hakuna Mungu. Na Mungu ni mmoja tu wa pekee. Anakuja na authority, anakuja na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na hii mamlaka ndo inaashiria hata wakati tutakuja kuona mambo ya the beast. Mamlaka si ati itakuwa ni jina yenye watu wanatarajia waeko 666. Ni mamlaka, watu watatolewa kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu wawekwe kwa mamlaka ya kishetani. Na saa hii dunia ya saa hizi watu wako kwa mamlaka ya kishetani, na ndio maana hii ujumbe inakuja, watu watoke kwa mamlaka ya kishetani warudi kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Ndo ombi lenye Yesu alitufunza, ufalme wa mbinguni uje, ndo ukuje na utimike kwa hii dunia. Sijui kama tunaelewana. Hii jina si ati ni Yesu alichukua jina ya Mungu, Mungu akabaki bila jina. Hapana, ni mamlaka kulingana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Jina ni mamlaka. Mimi ukiniharibia jina, si utakuwa umeharibia chenye nafanya? Ama ukinitengenezea jina, si utakuwa umetengenezea kenye nafanya? Yesu alikuja kutengeneza ama kufikisha mamlaka ya Mwenyezi Mungu na kuyaweka sawasawa. So tuendelee. 44 inasema aje? No wonder you can't believe me, for you gladly honor each other, But you don't care about the honor that comes from the one who alone is God. Yesu anasema kama Yesu angekuwa Mungu, si angejisemea tu hapo. Tuache tu upishi, tujisomee maandiko. Anasema yani mnapenda sana kujisifu nyinyi wenyewe kwa wenyewe, lakini that come from the one who alone is God. But you don't care about the honor that come from the one who alone is God. Honor that come from the one. Sasa hapo Yesu amedifferentiate. Hapo alikuwa anaongelea ametumwa na Baba, na sasa amesema who alone is God. Na tuliona kupata uzima wa milele ni wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Hiyo andiko limerudiwa tena in Yohana 17:3, na Yesu uliyemtuma. Hiyo andiko Yesu analirudia. Yesu si Mungu, lakini ni mwana wa Mungu. Trinity X. Waislamu wenye wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu, yani ni kijana wa Mariamu, hiyo ni X. Mariamu ni chombo tu alitumiwa. Wakatholiki wenye wanaabudu Mariamu akisema Mariamu ni mwana wa Mungu, X. Wape wengine wenye wanasema Yesu ni Mesia ni X. Juu tutakuja kuona wenye wanasema Yesu ni nabii ni X. Yesu ni mwana wa Mungu na ni neno la Mwenyezi Mungu. Po awali tuache usarakasi za maandiko. So tuendelee. 45. Yet it is not I who will accuse you before the Father. Hapo alikuwa anaongelea Mafarisayo na Mafarisi na Masadusi hao na teachers of religious law, yani Wanaisraeli in general. Moses will accuse you, yes, in whom you put your hopes. Yesu anasema, anawaambia sasa nyinyi mnaamini sheria ama mnafuata sheria? Na watu ni kama watu wa siku hizi wanasema wanapenda Mungu na hawapendi. Hiyo ni reality, hawapendi Mungu. Hii ndio ilikuwa inaendelea hapa. Sikiza, kama hawa watu walikuwa wanafuata sheria, Yesu angewaambia hivi. Juu anasema mimi si mimi nitawahukumu. Mwenye mnategemea sana Musa ndo atahukumu. Kwa nini Musa hawahukumu? 46. If you really believe Moses, kama mnaamini Musa, you would believe in me because he wrote about me. Sasa kama hapa huna hekima, unaweza changanyikiwa. Na si ati uanze kutafsiri maandiko venye unataka. Tafsiri maandiko na maandiko. Sasa hapa Yesu anajaribu kusema nini? Ati kama mlikuwa mnaamini Musa, hata mimi mngeniamini, kwa sababu Musa aliandika kunihusu. Musa aliandika kuhusu Yesu aje? Aliandika kuhusu Yesu kama neno. Tuliona John 1:1, Yesu ni neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu. Mika tukaona alizaliwa huko, yani alikuwapo huko. Na tutaona maandiko ni mingi ya kuprove Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu ikue. Sasa aliandika Yesu aje? Alimwandika kama neno, na hilo neno ndo shetani anakujia Yesu hapo kwa Matthew 4. Matthew 3. Acha ni confirm this. Najua kuna kuanga na matapeli wanakuanga wamegoja mtu ataje maandiko ambayo haifai. Ni Matthew 4, ukianzia hapo 3 utaona wakati shetani alimkujia akamwambia fanya hii mikate, fanya hii mawe ikuwe mikate, akasema a, si mikate inaweza fanya mtu aishi milele, lakini ni neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Tukaende tukaangalia in Numbers 12 from verse 5 to 7. Neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu linakujanga aje? Inakuja in vision, inakuja in, yani kuna neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio sheria yenye Musa alikuwa anaongea direct, na yenye sasa neno linakuja mara mbili. Kuna lenye linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu Na kuna lenye linakuja kutumia unabii, na nabii anapewa na maono ama na ndoto. Linakuja na mara mbili. Lakini Yesu anasema aje? Ni neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Sasa hapo ndo anaelezea Mungu anaelezea. Mimi mambo yenye tunaongeanga na Musa ni direct. Si hata ustahili kutafsiri juu hiyo ni kitu Mungu akisema usiibe, usiibe, si ati uanze kuenda hivi hivi, hata utumie shortcut. Hapana. Ukiambiwa ati wewe msichana ukiwa na siku zako za hedhi ama za period, ukiwa period, ati unafaa ucount siku 4, unaweza jisomea iko Leviticus. Yaani kutoka hiyo siku umeacha kumwaga hiyo damu yako, unafaa ucount siku zingine 7 ndo ukue ceremonial clean, kwa kuenda hata kwa kanisa saa hizi za ujinga yenye mnafanya huko, kwa kuenda yani in any holy place unafaa the day that umemaliza kunyesha uhesabu siku zingine 7 ndio uende kwa madhabahu. Lakini hawa wakola watawaambia hivyo, si ukimiss kanisa utakosa kupeana sadaka. Hawa ni wajinga tu, wanatumikia baba yao shetani, hawatumikii Mungu. Nitasema tu hivyo, hawatumikii Mungu, wanatumikia baba yao shetani, na wakati yao imewadia kuisha. Sasa wewe utakuwa wapi? Kwa sababu wewe sasa unatumikia kitu, hao wanajua anatumikia shetani, hao wakubwa wenu wanajua anatumikia shetani. Sasa wewe hata hujui unatumikia shetani. Wewe tu ni kufuata tu kama mjinga tu. Acha nitumie tu hiyo mambo. Na ukitaka kusoma hiyo mambo nimesema hapo nyuma, soma Leviticus 15. Anza yote, utasoma mambo mengi hata kumalizia, lakini mambo yenu ya kubreed iko kutoka 28 hapo ukimalizia. So hiyo sio ndo ilikuwa na topic, ni kitu imenikujia tu kusema hii ni ujinga mnafanya huko kwa makanisa, ni ujinga mko nayo kwa misikiti, juu mmekataa kufuata neno lake Mwenyezi Mungu. Na hawa watu ndo wanaashiriwa hapa kwa sababu wanajifanya wanajua Musa, lakini wajui. Waislamu hamjui Musa. Mkijua Musa, hata hiyo Friday mnaendanga kuomba, mwezi omba hiyo Friday. Musa alipatiwa siku yake ya Sabato na ni prove hapo kwa Quran. Tutakuja tuangalie mambo ya Sabato na tutakuja tutoe hadi kwa Quran. Na si mseme ati ni maneno yangu. Hii ni Quran yenye tutakuja kutumia. Unaona? Ya. Ni vizuri kusoma vitabu. Ndio tutoe hii utofauti, tuone shetani alikuja akaingilia wapi na akaanza kutawala venye anafikiria, lakini wakati yake ya kuisha imefika. Tumechoka na kukaa na uongo, tuambiane ukweli. Kama hutaki kufuata ukweli, si wewe uende ukikufanga kwenye utakufa tu. Lakini wenye atakubali kufuata ukweli, si tuishi uhai ama tuishi milele. Juu yeah. Ni yani unasomea mtu Biblia na anataka kupinga Biblia juu ndio pastor wake. Sasa saa hii Yesu hata ametuambia, yani mimi nimekuja na jina la babangu hamnikubali, lakini kukijitokeza mtu amekuja na jina lake mtamkubali. Na saa hii watu wanafuata watu, watu wataki kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Ati pastor fulani alisema my foot, bishop fulani. Hizo ni matitle tu za ujinga na hakuna title kama hizo. Sijui archbishop alisema. Wewe hutaki kujua Mwenyezi Mungu amesema aje? Juu archbishop amesema, pastor amesema, sijui all those nonsense wamesema. Wewe unataka kuwafuata. Tufuate neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi sikwambii unifuate, fuate chenye nakuambia hapa yenye imeandikwa. Mimi hakuna translation nafanya. Mimi si sadaka nimekukujia. Mimi sijakuja kukuitisha sadaka yako. Acha tuambiane ukweli, na ukweli ndio itatutoa hapa. Unajua ukweli huuma, lakini afadhali uumwe upone.
Badala ubembelezo uendelee kuwa mgonjwa. Siku itakuja kitawaramba tu. Tuendelee na andiko. But since you don't believe what he wrote, how will you believe what I say? Sasa Yesu pia anaashiria hapa. Yesu wa kweli, mwana wa Mungu, si huyu Yesu mkora amejaa kwa makanisa na misikiti. Hakuna venye unaweza kuja kwake kama una Musa. Lazima ukue kwa Musa. Musa akufunze ufai kuiba, ufai kuona, ufai kulala na mke wa mtu physically. Musa alikuwa anakufunza physically. That's why Mungu alimkujia akamwape habari direct. Ni kitu physical ya kuona tu, kutazama tu. Lakini Yesu anakuja anakutengeneza hapa mentally. Na that's why wakora ama mwizi akiiba anapelekango jela. Kwanza aondolewe hiyo ya kuiba physically. Aondolewe hapo. Sasa akiwa kwa jela huwa na prepare psychologically, mentally asiwahi iba. Yesu anataka kwanza ujue uache kuiba hiyo physically, ndo akuje akutengeneze psychologically. Yesu ni cell inakutengeneza psychologically, usiwahi hata fikiria kuiba. Hakuna venye sasa saa hii ati unaambiwa kuja kwa Yesu ufanye nini na ujui sheria. Hiyo ni ujinga na utapeli. Fuata sheria, jua Musa. Ukijua Musa, Yesu atakukujia tu automatically. Na Yesu akikukujia tu automatically atakuletea roho wa kweli, na huyo roho wa kweli ndo atakuwa na kuongoza usiwahi fanya dhambi. Lakini si roho yenye mnashindana mkipayuka hapa. Isijui kama una roho huwezi jua maandiko. Nani alisema hivyo? Kama tutapata muda mwingine nitakuja tuelezee maandiko. Maandiko ya Mwenyezi Mungu ni clearly. Yaani ni kitu rahisi kuunderstand. Wenye wanasemanga sheria ni ngumu, hiyo ni ujinga na utapeli. Juu unataka tu mseme hivyo mpate pesa, juu sasa malaya ama kahaba akikuja kwa kanisa yako na anatoa sadaka mzuri, utamwambia ukweli kweli? Utamwambia, si utapoteza pesa? Hey, yeah. Watu siku hizi wamekuwa halafi. Hata fisi saa hii ni mzuri. Yeah. Saa hii fisi ni mzuri. Watu urafi yenye wamejaa. Ha? Na ningetaka on your own time unaweza jisomea Deuteronomy ama sijui Deuteronomy na Kiswahili ndio inaitango kumbuku, labda Deuteronomy, acha niseme na Kiingereza Deuteronomy 30, unaweza anza from 11 umalizia hapo yote, ndio utaona choices. Na Mungu anatuambia neno lake si ngumu, na si ati liko kwa maji uende ati utafute mtu atakuelezea. Hapana, kubali kusoma neno, na ukitaka kujua neno anza kwa kusoma ujue sheria. Ndio kuja ujue sheria utajua venye manabii wanasema. Ndio ukijua manabii venye wanasema utajua Yesu pia hakupingana na sheria na manabii wenye walikuwa awali, kama venye tuliona Matthew 5:17. Na ukijua hivyo Yesu Roho wa kweli atakukujia na atakuwa na kuongoza usifanye maovu. Lakini si ujinga imejaa kwa kanisa, sijui ati unataka ni roho gani unatakikana? Ni ujisomee maandiko uelewe. Na kwanza uanze na sheria, juu sheria ndo direct. Yaani ni kitu Mungu alipeana face to face na Musa. So tusome andiko lingine. John 16:10. Tuendelee tu polepole hivyo. Na watu nitaendelea tu kuwahoji yenye wanasemanga Yesu ni Mungu. Kama ni Mungu, ni Mungu mgani alikufa? Alikuja akakutukufia. Juu Mungu alikataa kukuja kujioneshana kwa hii dunia. Yesu si Mungu. Na ukisoma Deuteronomy 18:18, if I'm not wrong, Ndio utaona hakuna mtu alikuwa amekubalishwa kukufa juu ya dhambi za mwingine. So ni 18:18. No. Deuteronomy. Yeah, Deuteronomy 18:18. Ndio utaona Wanaisraeli waliomba Mungu asiwahi jitokeza, na akasikia ombi lao na akasema atakuwa anatumana. So ningetaka mniambie sasa huyo ni Mungu mgani? Juu Mungu wa kweli wa pekee alikataa kukuja tena hii duniani. Juu penye alikuwa anakuja, hey, akikuja Wanaisraeli waliogopa, akasema hapana, acha Musa tu akue anaenda tu anaongea, tunakuja tunafuata sheria. Na hivyo ndo Mungu alifanya, na sasa akaanza kupatia Musa story direct. Sheria ni direct. Kwanza jua sheria, then ukuje kwa Yesu. Yesu akupee roho wa kweli, aishi na wewe milele. Lakini si hizi roho mnasema libasaika, sijui ujinga tupu tu. Sijui mtu hata anaweza shinda akisema oh, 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 na anasema ni roho. Hiyo ni ujinga. Jua kuna wakati nilikuwa kwa hizo makanisa za kiroho. Sasa nimesikia watu wanalibasaika na nini, wanafanya nini? Sasa mimi nikajifanya kunyongo. Unasikia pastor akishangilia na kuambia ati roho imekuja. Hiyo ni ujinga. Hebu uende usome Act chapter 2. Wakati roho alikuja, au watu waliongea na hizo ujinga zinakuanga kwa makanisa, ama walikuwa wanaongea na kitu inaeleweka? Kwa sababu all tribes wenye walikuwa wamekuwa converts, yani wenye walikuwa wameamini kuwa Wayahudi walikuwa nasikia. Lakini hizi roho mnasikia ati kuna roho inatabiri kwa Kikuyu, hiyo ni ujinga. Roho ya kutabiri kwa Kikuyu ni Mjaluo atoke kwenye ametoka akuja afikishe habari kwa Kikuyu, na atakuja waongee Kikuyu, si atakuja waongee libasaika takologa bagacha tu sijui zilienda zilishuka. Hiyo ni ujinga, my dear brothers and sisters. Mtoke kwa hiyo ukora yote. Ukisikia kumali kuna hizo roho za ujinga, mtoke huko. Na si mtoke huko mkuje kwenye niko. Mtoke huko mfuate neno lake Mwenyezi Mungu. Sikuambii mimi ukuje, mimi sina kanisa. Ni utoke huko uanze kuzifuatia neno lake Mwenyezi Mungu. Huwezi jua neno kama yuko kwa hiyo ukora. Juu nakumbuka kuna wakati niliuliza pastor mwenye nilikuwa teaching, my spiritual father, na hiyo ni ujinga Yesu amekataa. Nikamuuliza swali, akaanza kunielezea ujinga ujinga, na andiko ni clear. Nini nikamwambia hapana, hiyo wakati tumekuwa na wewe, wacha heshima ibaki, heshima idumu, wacha ni stay apart, nijisomee neno. Na wakati unatafuta Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni wa rehema, anakuongoza kwa njia za kweli. Yeah. Ukikubali kufuata neno lake, si ukikubali kufuata watu kama penye Yesu anatuambia. Hebu tuone Yohana 16. Na leo tumesoma Yohana. Yohana 16 tuanzie mstari wa 10. Kwanza tusome kitu moja. Lysias is available because I go to the Father. Sasa hapo Yesu anasema Lysias is available because I go to Father. Sasa Yesu kama ni ndiye Mungu wa kweli wa pekee, anaweza sema ati tuache ujinga. And you will see me no more. Sasa wenye wanasemanga wataona Yesu ama washaiona Yesu, ni Yesu mgani alikujia? Nikisema ni Yesu mkora aliwakujia, nakosea aje? Nakosea kwa sababu mwana wa Mungu anasema. Na kama uko na kama umesikia ukiwa umechomeka sana, tuma comment hapo, kuja na andiko, tuwekelee andiko, ama kama uko na swali uulize, na uulize na andiko, ama uulize kama unajua kuna watu wanajifanya wanajua maandiko na ni kukosoa, anataka kukosoa maandiko juu anataka asome neno aanze kuelezea. Mimi sisomi neno ni kuanze kuelezea, ni neno lielezee neno.
Sababu si mimi niliandika, ni hilo neno lilielezee neno. Kama uko na swali unaweza uliza kwa comment section. So, righteous is available because I go to the Father and you will see me no more. Yesu akisema, kwanza tufike hapo. Yesu akisema hataonekana, ndo tuelezee hiyo neno na neno. You will see me no more. Aha. You will see me no more. Yesu akisema hivyo, anasema aje? Anajaribu kuashiria aje? Hataonekana. Yesu hataonekana kwa hii mwili tuko nayo, lakini tutakuja kuona ataonekana kivipi. Tuone kitabu ni cha Yohana 17:17-5 inasema aje? Yesu anaomba, now Father, bring me into the glory we shared before the world begin. Sasa glory yenye Yesu alikuwa na share before the world begin, hapo kuna swali wenye wanasemanga Yesu ataonekana tena kwa hii mwili, atarudi tena kwa tumbo ya Maria ndo akuje azaliwe. Tuache ujinga, kwa sababu Yesu anaomba apelekwe, arudishwe kwa glory yenye alikuwa nayo before the world begin. Tunajua kwamba before the world begin hakuna binadamu alikuwa. Tunajua ya kwamba before the world begin hakuna kitu ilikuwa imeumbwa, yani hizi vitu ambazo tunaziona kwa hii dunia. Before the world begin, Yesu hakuwa na aka kamwili, na hiyo glory ndo anasema arudishwe. Yesu akisema mtaniona tena, mtaniona kwa hii nyama. Tuendelee na andiko. Kwa tunasoma John 16:10. Then, therefore, there is so much more I want to tell you, but you can't bear it now. Aha. Ni kweli kama saa hii wangeambiwa mambo zingine na waambiwe venye dunia itaisha, I think angelia sana. When the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth, but he will not speak on his own, but will tell you what he has heard. He will tell you about the future. He will bring me glory by telling you whatever he received from me. So glory, tuache kuwekelea maandiko. Wewe hufai kupea Yesu glory. Yesu anapewa glory na ukweli, kwa sababu Roho wa ukweli akikuja akisema mambo ya ukweli, hapo ndo ana glorify, anapea glory neno. Naye neno akipatiwa glory, kuna andiko tulisoma part 1, hiyo glory inaendanga direct to the Father, hata akai nayo. So binadamu yeyote ufai kuglorify Yesu. Tusikizane hapo. Glory belong to God. Kama Yesu hata akai nazo, inakujanga tu akiwa ameipeleka kwenye inafaa. Sasa wewe unataka ukiwa umeshikilia hapo. Ha? Bwana Yesu. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Nimekuwa kwa kanisa miaka sijui. Hiyo ni ujinga. Hii mambo si ni chungu. Unajua ukweli uuma. Na sasa nituambia hii sikuji, hii si wakati yenye watu wanahubiriwa ati tubarikiwe. Hii ni wakati watu walipent, na si kurepent na kwa mdomo, hadi kwa vitendo. Matendo yako yaoneshane ni kweli umenyenyekea na umerepent. Na utaonekana aje ukifuata ukweli venye inafaa na utoke kwa uongo. Tuendelee na andiko. Hapo ni maelezeo, wacha tuangalie hapa chini inasema aje. Nataka tu break ni hiyo Trinity, to break Yesu sijui generation yake venye wana trace kitabu ya Matthew, hiyo ndo nataka tu break. Tusikie Yesu wa kweli venye anasema. Tuende hapo verse 23.
Lakini unaweza pata muda yako usome hiyo vizuri, unaweza anza tena umalizie. Take your time, Biblia ni yako nawaambianga. Take your time ujisomee, utaona. Sasa hata akikufa kwake ulimwengu itafurahia, lakini nyinyi mtamourn. Lakini you will mourn for a certain period. After mourning, joy will come, kwa sababu Roho wa kweli atakuwa amekuja na atakuwa anawaelekeza venye inafaa. Na Roho wa kweli atakuja aje? Sasa tuone. Hebu kwanza tusome 23 tusikie venye inasema. At that time you won't need to ask me for anything. I tell you the truth. You will ask Father directly. Sasa wenye wanaomba Yesu ati Yesu nijalie ni unifanyie hivi na hivi na hivi. Yesu akiwa na mwili ndo ungemwambia kitu hapo. That's why hata miracles nyingi zilifanyika vizuri akiwa na mwili. Lakini anasema kitu yenye tunafaa kuomba tuombe Baba. Tusikizane. He will grant your request because you use my name. He will grant your request because you use my name, which is the name of Jesus. Jesus' name is the word. Ukitumia neno Mungu ata, ama ukitii neno Mungu atakupatia chenye unataka. Yesu, Yohana 15 inasema, kuanzia moja, I am the true grapevine and my Father is the gardener. He cuts off every branch of mine that does not produce fruit. Produce fruits ni vitendo zako. Kama ziendani na Mwenyezi Mungu, si wewe unaondolewa. And he prunes. He prunes ni venye watu wanafanyanga kwa kahawa ama majani, unatoa zenye ni, yani zenye ni kama zimezeeka hivyo, prune. Sijui ni kupalilia ama kuprune, prune, prune, prune. Venye unaweza kata na makasi sasa. Sijui kama hiyo jina imewaingia, prune, pruning. Kiswahili imesahaulika kidogo. He pruned the branches that don't bear fruit, for they will produce even more. You have already been pruned and purified by the message I have given you. Si damu inaosha. Kitu yenye inaosha, damu ilikuja. Damu ya Yesu si kuosha, inaosha watu. Ati dhambi, damu ya Yesu iliyomwagika, sijui iliniosha ama ilifanya mambo yote. Si damu hiyo, ilikuwa ni kama stamp, seal. Hao watu wamefuata. Sikiza, you are pruned and purified. Purified ni kuoshwa, yani kutakaswa na neno kulingana na Yesu wa kweli, si Yesu mkora mwenye mnafunzwa huko. Ni Yesu wa kweli. You have been pruned and purified by the message I have given you. Remain in me and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is served. For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine. And you cannot be fruitful unless you remain in me. You remain in me. You remain in what? Yani you remain in whatever I have said. Si mimi, ni Yesu. Hapa naashiria Yesu penye anasema you remain in Yesu ni kusema you remain in kila kitu yenye amekuambia. Lakini kama huja remain na Yesu kwa kila kitu yenye amesema, wewe unatumikia Yesu mkora na wewe hakuna uzima wa milele ama hakuna eternal life. Hiyo ndio ukweli iko. Watu saa hii ni ukue baridi, utumikie shetani, utumikie shetani kabisa, na ukue moto, utumikie Mungu na utumikie Mungu kabisa, lakini si ukae katikati. Na hii neno linakuja kuseparate hiyo watu, watu wa giza na watu wa kweli. Ni tukae na njia moja, si ati tukae ati mguu mmoja iko hapa na Yesu hata yani dunia ikikuja wewe sasa si utabidi ukatwe hivyo, si utakufa tu. Sasa ni ukae side moja. Kama ni kutumikia shetani, mtumikie tu vizuri. Baada ukue kwa kanisa ukisema unatumikia Mungu na unatumikia shetani indirectly. Juu wakubwa wenu wanajua wako kwa hizo ma ushetani. Juu hawafuati neno lake Mwenyezi Mungu. Wanataka kukosoa neno lake Mwenyezi Mungu. That's why mnashinda mkiwa hivi, my spiritual dad, my spiritual mother. Na mnalinga nyinyi wajinga nyinyi. Yesu anakataa hizi mambo.
Na sijasema nimesema mambo ya spiritual, lakini mambo ya kibinadamu unafaa kuita mzazi wako mama, unafaa kuita mzazi wako baba. Lakini mambo inahusika ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Mungu ndio baba wetu. Sasa pinga andiko, pinga andiko kabisa, ndo moto at least ikue kali. Unajua wakati mtu anapinga andiko ndo kuni zinaongezewa huko. Na hiyo unaweza ipata Matthew 23:9. Si mimi nasema, ni mwana wa Mungu. Pinga Yesu mwana wa Mungu. Uendelee tu kukaa na huyo Yesu wako mkora, mwana wa shetani ama mtume wa shetani. Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na mwana wa Mungu ndo anasema mambo inahusika ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tusiite mtu baba. Lakini kibinadamu mnaweza itana baba, lakini mambo ikikuja kwa ulimu, ya example, ati saa mimi ni pastor, uanze kuniita my spiritual father. Mimi si pastor, mimi nimekuja tufunzane. Mimi na hata usiniite spiritual father, wewe fuata andiko. Mimi nakupatia andiko, uende uconfirm, na ni vizuri ukuwe na Biblia. Unajiconfirmia, lakini si usikize hii habari bila Biblia, utaelewa. Soma, chukua Biblia ujisomee. Libasaika zinakuja kuisha. So, na ni soon. Ya, ufalme wa mbinguni uje. Ha? Kama venye mwana wa Mwenyezi Mungu alituambia, tukiomba tuombe tu hivyo. Mwenyezi Mungu, yani our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Juu hiyo kingdom ikikuja, tutakuwa na furaha, watu watakuwa naishi vizuri bila stress. Ati utakula nini? Yesu alisema sisi tuko, yani we are so important than the birds on the air. Saa hii watu wanakufa wanaacha ndege, na ndege haikufi kwa njaa, lakini watu wanakufa kwa njaa. How important are we? We are not important according to that word venye Yesu alisema. We are not important kwa sababu tumekataa kutii Yesu wa kweli. Tumeenda kwa Yesu mkora. Lakini tukitaka hiyo andiko likuwe practical, ni tukubali kutii Yesu wa kweli, mwana wa Mungu, na tukubali kufuata Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli. Sasa hapo ndo tutakuwa more important than the birds. Hebu kumbuka Adam alipatiwa jukumu ya kila kitu, yani kila mnyama wa hii dunia. Lakini wakati dhambi iliingia, hata hiyo authority hananga. Sasa niambie we, ni wapi unaweza enda kushika ati ushike nini simba hivi? Sitakuma ikutambue, yani kumalize. Ni wapi ati mnaweza patana na nyoka kubwa zile zinaitangwa makubwa hizo sijui ma python hizo makubwa makubwa, ati uende uambie cool down, cool down. Hakuna. That authority iliondolewa juu ya dhambi zetu. Sasa hiyo authority ndio tunataka kurudisha, na hatuwezi rudisha hivi hivi. Ni watu wakubali kutii Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa. Tutoke kwa hiyo ushetani tuingie kwa kutumikiwa, tutoke kwa mamlaka ya ushetani tuingie kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Mamlaka ya kishetani, nasema hii mamlaka ililetwa na Uroma. Na nikisema Roma nasema kanisa zote, misikiti. Juu tukikuja kuangalia tutaona msikiti ilijengwa na hiyo mafunzo ya Kiroma, kanisa zimejengwa na hiyo mafunzo ya Kiroma. Na sina apology nikisema mnatumikia shetani. Ya, mnatumikia shetani na nyinyi wa baba yenu shetani kulingana na maandiko. Sababu kama mngekuwa baba Mungu, I think mngekuwa mnaelewa chenye najaribu kuambia, mjisomee Biblia. So, tulikuwa Yohana 16. Cha tusome andiko lingine ndo tumalizie hapo, naona muda imeenda. Juu in fact habari ya Yesu ni mingi sana yenye inaelezea Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na atabaki tu kuwa mwana wa Mungu. Hizo title mnampatia hataki, hizo sifa mnampatia hataki, sifa mpatie baba yake, kwa sababu nataka kujifanya ati mnatumikia Yesu na mpendi baba yake, na kukataa baba yake ni kama umemkataa. So haina haja, haina haja.
Na kuna habari tulikuwa tunaendelea ya nini ilisababisha kitabu ya Revelation kuandikwa. Lakini niliona ni muhimu kwanza tujue Yesu ni nani. Ndo ukienda urudie hiyo nini ilisababisha kitabu Revelation kuandikwa, na bado sijamalizia hapo, tutakuja kuangalia mengi. Utakuwa ujue ya hiyo Revelation ilifaa iandikwe. Tusikizane hapa. Unaona ukiwa na Injili, the four good, yani the gospel ya Jesus, na ukiwa na roho na manabii wenye walikuwa hapo awali, na ukifuata Musa, you are, yani hiyo ni tiketi ya kuingia mbinguni. Lakini sasa wakati Yesu alienda, corruption iliingia, hongo iliingia, maandiko yakaanza kuchapo kiboko na hongo ikaingia. Tutakuja tuone mwenye hongo ni nani, alihonga aje. Na mkisikia mtakubali mkubali, mkisikia mtakataa, kwani uhai ni yangu. Asi si wakati ya kubembelezana. Na mimi sina kanisa ati ukinichukia ati Sunday sitapokea sadaka. Mimi sina kanisa, my brother, I'm working. Nikisema na tuambiane ukweli, najua na najifanyia kazi. Na mimi sitaki sadaka yako, sitaki usaidizi wako wa kifedha. Usaidizi wenye unaweza nifanyia ni ujisomee Biblia. Na hiyo sasa itakuwa manufaa kwako. Nikikuquote Bible, nikikuquote verse hapa, enda ujisomee. Hiyo ndo manufaa ati yenye unaweza kuwa umenisaidia. Na ukisikia kuna habari, hiyo habari kuna venye inasema, usikubali kukaa nayo, enda upelekee mwenzako. Hata kwa village upelekee wenzako, utafsiri kwa jina, yani ueleze hata wazazi wako kwa lugha yenye wanaelewa. At least dunia, tuokoe dunia. Kenya ndo imeangaliwa juu hivi ilete great revival. Kama kuna wakati hizo ma 2020, 2019 wahubiri wengi walikuwa wanakuja huko, lakini hao ni kama wao ndio walikuja wakaanza kuleta hii ujinga. Sijui tuchague Raila, tuchague Ruto, tuchague sijui Mwaura, hizo ujinga ujinga. Lakini Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu alikuwa anataka ufalme wake ujengwe Kenya, watu wasikie neno, wakisikia neno ujumbe uende kwa mataifa. That's why kuna ka video niliweka nikasema Ruto aongeze tax kabisa, hata unga ikue 2000 3000, watu wateseke, hata waanze kukulana wao wenyewe kwa wenyewe until wa realize wamekosea Mwenyezi Mungu, warudi kwa njia zake Mwenyezi Mungu na Mungu atuokoe. Hiyo ndo tu solution yetu, si kwa hao wanadamu. Mwanadamu wakusaidii, viongozi wakusaidii. Nini wamefanya ya kubwa isipokuwa tu kuchukua mashamba, kutuibia pesa? Hakuna kitu. Sasa tu unajua tukitoka hiyo captivity ya kufuata watu, tukubali kufuata Mungu, that will be the greatest, greatest thing. Sijui eti baba, yani hii huu mnaitanga baba hapa, asiposema siwezi fanya kitu. Sijui Uhuru asiposema siwezi, Ruto asiposema siwezi fanya kitu. Tuache huo ujinga, tufuate Mwenyezi Mungu. Au ni viongozi au ni binadamu, wanaweza fanya kenye wanafikiria wao wenyewe bila kuhurumia mtu yeyote, lakini Mungu anakuanga na huruma mkimuonesha upendo na kutii. So situkubali tu kufuata Mwenyezi Mungu yaishe. Ha? Tukubali tu kufuata Mwenyezi Mungu yaishe. Sijui kama nitaona andiko, tusome tu andiko moja la mwisho. Tutakuja kuendeleza part 3. Na usiwatch part 2 kama hujawatch part 3. Sorry, part 1 ndo habari kufikie venye inafaa ama uelewe. Wacha tusome Matthew 17 from 3. Unaweza anza 1. Suddenly Moses and Elijah appeared and began talking with Jesus. Sasa Moses and Elijah. Moses anakuja na sheria, Elijah anakuja kurepresent manabii. Peter exclaimed, Lord, it is wonderful for us to be here. If you want, I'll make three shelter as memorial. One for you, one for Moses, and one for Elijah. Hapo Yesu anatimiza andiko yenye amesema, Mie sikukuja kuvunja sheria ama unabii. Yaani hizo vitu zinapelekana. Yesu, sheria na unabii zinapelekana juu. Elijah ana represent au manabii walikuwa hapo. Musa ana represent sheria. Yesu ana represent sasa injili ikiwa complete. But even as he spoke, sasa a bright, huyo ni Peter nilikuwa naongea. A bright cloud overshadowed them, and a voice from the crowd said, "This is my dearly loved son, who bring me great joy. Listen to him." Sasa hapo kitu nilikuwa nataka tuone, Mungu anasema Yesu ni nani? Mungu anasema his dearly loved son. Hakusema ni Mungu mwenzangu. So no Trinity, Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli, na Yesu aliyetumwa ni mwana wake. Na the next topic tutakuja kuangalia sasa. Hapo tume differentiate between Mungu na Yesu. Tutakuja tuone Mesia na Yesu ni sawa sawa kulingana na maandiko. Acha kuanza kujibu maswali hapo. Kulingana na maandiko tutakuja kuona Mesia na Yesu wana utofauti. Hiyo mambo ya Yesu saa hii tutakuwa I think tumemalizia hapo, tukiona Mesia na Yesu kama wana utofauti. Tukielewa hiyo, juu tumeona Yesu si Mungu, Yesu si binadamu atukufie. Hapana. Sasa tunakuja tuone Mesia na Yesu wana tofauti. Tutakuja tuone hayo mambo, na Mwenyezi Mungu atatujalia na atatubariki tukikubali kutii amri zake. Sababu Yesu Mathayo 28 anamalizia anasema hapo 19 I think kitu kama hiyo, wanafunzi wenye watawafanywa wapya wafunzwe kufuata sheria zote zenye Yesu alisema hakuvunja hapo Mathayo 5:17 ama Luke 16:16 ukiendelea. So shalom shalom, tupatane wakati mwingine. Mbaki na amani ambayo inatoka kwa Mungu Baba, na Mungu awabariki mkikubali kutii. Sio mbarikiwe ati juu mmenipatia pesa, ni mkikubali kutii. Si mbarikiwe juu umeochi, ni watch. Kama unatii utii, kama utii endelea kukaa kando. So lakini baraka zikukujie wewe utakubali kutii neno lake. Shalom, shalom, shalom.